Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu kuhusu fikra na kanuni za kufikiria. Tukiendelea na mazungumzo yetu, tunaingia kwenye kanuni nyingine ambayo itakuwa ni kanuni ya pili baada ya kuwa tumeelezea ile ya kwanza. Hii kanuni ya pili inasema ya kwamba katika kufikiria ni kwamba umuhimu wa kuangalia fikra au chakula cha kifikra ambacho kinaingia kwenye akili yako. Ni muhimu kuwa mtu awe ataangalia kinachoingia akilini mwake. Huwezi kuacha chochote kiwa kinaingia tu, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya. Ni lazima uwe na kizuizi kwa yale mabaya na uwe unachagua yale mazuri ndio unayasikiliza au ndio unaingiza kwenye fikra yako, na la sivyo utakuwa uweza ukapatwa na upotovu wa kifikra na kiakida na kitabia, akhlaki pia ikabadilika, kwa sababu hizi fikra ndizo zinatengeza akida ya mtu, fikra hizi ndizo zinatengeza tabia ya mtu, fikra hizi ndizo zinatengeza imani ya mtu. Kwa hivyo mtu anahitaji kuangalia fikra zile zinazoingia. Kuna hadithi ambayo tutaisoma hapa ambayo inazungumzia jambo hili kutoka kwa mtu ambaye anaitwa Zaid Ash-Shaham. Alimuuliza Imam Sadiq kuhusiana na aya, akawa imamu akamwelezea ile aya tafsiri yake. Aya hii inasema ya kwamba faliyandhuril insanu ila taami, basi na binadamu na mtu aangalie chakula chake. Yani mtu, aya inatuamrisha tuangalie chakula chetu. Sasa hii aya inamaanisha vipi? Yani uangalie chakula chako kwa macho hivi au vipi? Imamu akasema qultu ma taamuhu, akauliza ni chakula chipi chake huyu mtu anatakana kukiangalia. Imamu akasema ilmuhu alladhi yaakhudhuhu amman yaakhudhuhu, akamwambia ni ilmu yake ambayo anaichukua, anaingiza kwenye kichwa chake, kwenye akili yake, anaichukua kutoka kwa nani? Kwa hivyo ni lazima uangalie elimu yako unaichukua kutoka kwa nani au unaichukua wapi. Ikiwa umeitoa, ni kama wewe chakula chako au maji, kama ni maji unataka kuchukua, lazima uangalie maji yale unayachukua kwenye sehemu ambayo ni safi au ni maji ambayo ni machafu, itakuwa haifai. Na hii pia bado, kwa sababu hadithi nyingine pia isemavyo inasema salamatu alfikri fi salamati maalumat. Hii si hadithi, ni maneno, yani ufafanuzi ya kwamba usalama wa fikra unatokana na maalumati na fikra na ilmu ile ambayo mtu anayoingiza kwenye akili yake, na la sivyo utakuwa umepotea kama vile tulivyoeleza kifikra na kiakida. Imam Hassan alayhi salam anasema ajibtu liman yatafakkaru fi maakulihi kaifa la yatafakkar fi maaqulihi fayajannibu batnahu ma yuudhihi wa yudiu ma yuzakihi. Yani imama anashangaa, anasema ninashangazwa na mtu ambaye au watu wanafikiria kuhusu chakula kile wanachokula, yani wana chakula, hataki kula chakula kibaya, anataka chakula kizuri. Kwa nini asifikirie kuhusu kile kinachoingia kwenye akili yake? Maakulihi, na fayujanibuwa, ajiepushe, batnahu, wa kwa upande wa chakula anajiepusha, ma yuudhihi, anajiepusha na kile chenye kumuudhi, kumsumbua, wayudiu ma yuzakihi, na anachukua kile ambayo cho kina mfaidi. Kwa hivyo mtu anahitaji aangalie, na ndio sababu unaona pia Kuna umuhimu pia hata katika watoto wetu tunapowalea, tuangalie mtoto anasoma wapi, anasomeshwa na nani, nani mwalimu wake, na ni shule ipi anaenda, ni fikra gani ambazo anazozipata kwenye ubongo wake. Watoto huharibiwa toka wakiwa wachanga kwa kutiwa fikra ambazo sio sawa na sio sahihi. Kwa hivyo ni lazima mtu awe ataangalia nini chakula chake cha kiakili, chakula chake cha kifikra, ili aepukane na hasara na hatari ambazo zinapatikana na hiyo. Na sasa hivi hata tunapoangalia katika nchi nyingi kuna jambo hili la syllabus. Wanafanya bidii kuhakikisha baadhi wale wabaya wanahakikisha kwamba wao ndio wataingilia katika kutengeza syllabus ili watie fikra zile ambazo wanazotaka kwenye fikra za mtoto. Na kuna wengine ambao wanafanya bidii kuondoa fikra zilizo salama, zilizo nzuri, kwa kusema ya kwamba labda kwa mfano fikra ambazo zinakubaliana na Uislamu zisitiwe ndani. Kuna baadhi, na ni jambo ambalo liko katika ulimwengu. Kwa hivyo jambo la fikra na chakula kile kinachoingia kwenye ubongo ni kitu muhimu sana. Unasoma wapi, unasoma kwa nani, na fikra zile ni zipi, ni nzuri, ni si nzuri. Hiyo ni kanuni nyingine ambayo tumefundishwa na Qur'ani na tumefundishwa na Ahlul Bait. Kwa hivyo tufikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.